Black Lives Matter. Bila shaka hii kauli imegonga vichwa vya habari si Marekani pekee ila kote duniani. Na kwa mitazamo ya ndani kiukweli Black Lives Matter. Katika The Big Story leo hii tunajitupa na kuangazia familia za watu 10 weusi na ambao ni matajiri zaidi kote duniani. Familia ambazo zinaishi na kula bata kila siku bila kujali kesho itakuwaje, maana mkwanja wanao na ni mkwanja mnene. The West Family. Ukifuatilia kwa makini mafanikio ya Kanye West mara moja moja unaweza ukaanza kumwabudu. Naam, rapa huyo wa Marekani haishi maisha ya kubahatisha bwana, kwani ana kila kitu anachotaka maishani: umaarufu, mkwanja, majumba na maisha ya kula upoteze, kesho ipo. Haya ndiyo maisha ya Kanye West. Japo kuwa kwa sasa hajakuwa sana kwenye game ya mziki, bado anapata hela za ajabu. Utajiri wa Kanye West ni wa kushangaza mno. Ni miongoni mwa wasanii matajiri zaidi kote duniani unaokadiriwa kuwa wa dola milioni 500 hadi dola bilioni 2. Japo hivi majuzi kampuni kadhaa ziliamua kujiondoa kwenye mkataba na matangazo ya Kanye. Hata hivyo, Kanye anatumia madola yake kwenye maisha ya kifahari sana. Kwanza, anamiliki ndege aina ya Boeing 747, gereji ya magari ya thamani mamilioni ya dola na majumba makubwa makubwa, achia mbali haya ya Karen hapa Nairobi. Pamoja na hayo, Kanye anamiliki mashamba na mahoteli makubwa. Huyu ni msanii asiye kipimo, hasa likija swala la kuwazawidi wapenzi wake. Huwapa magari na mijumba ya pesa kweli kweli, maana hata pete anazowavalisha ni za mamilioni ya dola. Licha ya kufutiliwa mbali kwa mikataba na kampuni kama vile Nike, Kanye West ana mbinu za kusaka hela usiulize. Hebu fikiria, asingekuwa na madoadoa, si huyu angekuwa tajiri wa kutupa? The Young Family. Andre Romelle Young anayefahamika sana kwa jina Dr. Dre hatungi tu mziki ila anaiacha pia historia. Tangu utotoni na kikundi cha wasanii wa NWA hadi sasa, mziki wa Dr. Dre umekuwa kama wimbo wa taifa, hasa kwa wapenzi wa mziki wa rap. Hakukwamilia hapo kwa rapa pekee. Aliwekeza kwenye kampuni kama vile Beats by Dre iliyompa mkwanja wa zaidi ya dola bilioni 3. Usilolijua, Dr. Dre pia ni producer wa mziki. Huyu anaunda beats na kuziuza. Beats za kweli kweli, usiulize. Si mziki tu, Dr. Dre ana moyo wa kutoa. Kupitia familia yake, Dr. Dre amesaidia familia kadhaa kwa kiasi kikubwa. Amefadhili masomo ya maelfu ya vijana, yote haya akitaka tu kutanua ufanisi alionao katika jamii yake. Ama kweli ubingwa ana utu, maana ni mtu wa watu. Licha ya kumiliki kampuni ya The Beats Empire, Dr. Dre anamiliki pia majumba ya kukodi. Na tukisema majumba haya ni zaidi ya yale Muthaiga, Kileleshwa na huko Karen ambako wenu wanajificha. Kwanza hizi zetu hapa hazifiki hata robo ya robo ya robo ya nyumba za Dr. Dre. Akiwa na mihela hiyo yote, familia hii inajua kula bata usiulize. Ni mambo ya kawaida sana kwa Dr. Dre. The James Family. Licha ya LeBron James kutoangaziwa sana kwenye vyombo vya habari na hata kuwa selebu sana kote duniani, atasalia kuwa mchezaji anayependwa na wengi Marekani na hata kote duniani. LeBron James amejiundia hela usiulize, mali, kila kitu kizuri kwake. So unajua tena tunamzungumzia bingwa wa makombe ya mchezo wa kikapu, yani basketball. Katika maisha yake ya uchezaji wa basketball, LeBron James aliwashangaza wengi kutokana na idadi ya makombe aliyoyashinda. Akaunti zake za benki pia za LeBron James zinakadiriwa kusoma kuanzia dola bilioni 400. Hebu sikiliza hapa, hizi ni dola bilioni 400 zikiwa za mshahara pekee, achia mbali uwekezaji, ma-endorsement ya kampuni kama vile Nike na Coca-Cola. Huu ni mkwanja tu wa mshahara wa kila mwezi. Thamani yake sasa inakadiriwa kuwa ya zaidi ya dola bilioni 1, hivyo kumfanya kuwa miongoni mwa wachezaji matajiri zaidi kote duniani. Majumba jijini Los Angeles, magari aina ya Bugatti Veyron, Maybach na uwekezaji kwenye kampuni ni sehemu tu ya utajiri wa bingwa huyu. Licha ya utajiri huo, bado anatangamana na jamii, si kama sisi huku kwetu. Ukipata hela kwenu hukumbuki tena. The Woods Family. Licha ya wengi kuona mchezo wa golf kuwa unaochokesha kuutazama, wapo pia wengi wanaosoma kwamba si mchezo wa maskini. Tiger Woods, nyota wa mchezo huyu wa golf, anaendelea kuandika historia kwenye mchezo huo. Si kushinda tu mataji na kujitengenezea jina, Tiger Woods amejitengenezea hela si mchezo. Sema madola, mayuro, madinar, taja aina zote za pesa zenye thamani duniani. Woods aliuteka ulimwengu wa mchezo wa golf akishinda mataji makubwa yenye thamani kweli kweli na kujiwekea rekodi ambazo hadi sasa bado hazijavunjwa, na zikivunjwa bila shaka tutaambiwa. Na ukiambiwa kipaji kinalipa, Tiger Woods ni mfano tosha, kwani amejilimbikizia dola bilioni 1.5 kutokana na mchezo wa golf. Si kutokana na mchezo wa golf pekee, ila pia kutokana na mikataba na makampuni makubwa makubwa. Mikonja hii yote hata hivyo, Woods hakuiacha kwenye benki na kutumiwa na wengine na kujitengenezea faida, ila aliwekeza katika real estate na upambaji wa viwanja vya golf, vile vile kuwa na viwanja vyake yeye mwenyewe. Na maokoto yake yamemfanya pia kuwa mchezaji wa golf tajiri zaidi kote duniani. Nani asiyemjua Tiger Woods? Ukifikiri kazi yake ni kula bata na kutupa, bila shaka wewe ni mwongo, yaani umekengeuka. Tiger Woods alianzisha wakfu wa Tiger Woods Foundation, hapa akitekeleza miradi ya kuwasomesha watoto na mingine ya kuimarisha jamii hasa katika maeneo anakotoka, lakini pia imetanua mabawa yake kote Marekani. Katika kufanya hayo yote, familia inakuja ya kwanza katika maisha ya Tiger Woods, na mpaka tunavyozungumza familia hiyo ina thamani ya dola bilioni 1, achia mbali thamani ya kila mmoja katika familia hiyo. Majumba ya Woods na viwanja vya golf anavyomiliki na magari ya kifahari na ndege ya binafsi pia vinamtambulisha kuwa mwenye mkwanja mnene kweli kweli. Ama kweli pesa ni tamu ukijua kuitafuta. The Perry's Family. Tyler Perry kuanzia kuandika nakala za vichekesho na vipindi hadi kuwa mjasiriamali mkubwa sana katika sanaa ni safari tosha ya kuwatia moyo wanaoanza tasnia hii ya sanaa. Akiwa na kipaji cha kuandika na kusimulia kwenye sanaa, Tyler Perry ameziteka nyoyo za wengi, si Marekani pekee ila ulimwenguni kote. Michezo yake ya kuigiza na sinema zake ambazo zinaendana sambamba na mashabiki wake vinaendelea kumuweka kileleni. Akianza katika sanaa ya kuigiza, Perry alijiendeleza kwenye uigizaji wa sinema na televisheni vilivyompa heshima ya zaidi ya dola bilioni 1. Aliwekeza kwenye real estate pia huko Atlanta na kujenga studio zake za kisasa kabisa za Tyler Perry Studios katika ardhi yenye ekari 330. Ametoa misaada kwa jamii zikiwamo pia juhudi za kukabili ukosefu wa makazi huko Marekani. Na likija suala la kuishi vizuri, The Perrys wanajua kuishi vizuri babu. Akimiliki brand kadhaa za mavazi, Perry habahatishi likija suala la magari. Kwanza anamiliki gari aina ya Bugatti Veyron yenye thamani ya dola milioni 2. Na kuuliza wewe tu mtazamaji, je, ni kweli kwamba lipo zaidi ya Bugatti Veyron? Yote 9 10 ni kwamba Perry bado ana mengi ya kuionyesha dunia kabla ya kuamua kupumzika. The Jordan Family. Michael Jordan, lejendari mwenyewe huyu, anatambuliwa kuwa the greatest of all the greatest katika ulingo wa basketball. Akiwa na makombe 6 ya NBA Championships, makombe 10 ya scoring titles na matuzo ya kutosha chumbani mwake, Michael Jordan amejijengea chumba maalum cha kuweka tuzo hizi zote. Michael Jordan alijiwekea dola milioni 350 kwa mshahara pekee kila mwaka. Baada ya kustaafu kucheza basketball, Jordan aliamua kuwa mjasiriamali, na mojawapo ya biashara mtazamaji kubwa ambazo alishawahi kuifanya ni kununua klabu ya basketball ya Charlotte Hornets huko North Carolina kwa dola milioni 175.
Na kufikia Mei mwaka 2022, klabu hiyo ilikuwa na thamani ya dola bilioni 1.5, kuonesha kwamba yeye ndiye kigogo wa kuwekeza katika mchezo anaopenda zaidi, nasema basketball. Ukifikiri pia amewekeza kwenye basketball pekee, bado unajidanganya, maana hata kwenye migahawa Michael Jordan yupo. The Michael Jordan Restaurant ndiyo ngoma ya miji huko Marekani. Kila mmoja anatamani kwenda na kula kwenye migahawa hiyo. Na likija swala la majumba yanayomiliki, moja tu kati ya nyingi ni ya thamani ya dola milioni 12, kasri ya kutamanika, lakini si kama hizo za ufisadi huko kwenu. Na likija swala la kusafiri, kwanza tuache kidogo usafiri wa barabarani. Michael Jordan anamiliki ndege ya mamilioni ya madola na boti maalum la kisasa. Licha ya kumiliki haya yote, huyu bwana hana roho mbaya, kwani anasaidia wengi huko Marekani. The Jay-Z Family. Kwanza kabisa tuchukue muda kukumbuka safari ya mafanikio ya Jay-Z, kuanzia kuuza mziki wake kupitia CDs hadi kuwa rapa wa kwanza bilionea kote duniani. Ni safari inayoburudisha na pia inakupa moyo kwa wakati mmoja. Jay-Z Sean Carter ana thamani isiyopungua dola bilioni 2.5 kufikia mwaka 2023, akianzia maisha yake katika eneo la Brooklyn. Akiwa na matuzo 24 ya Grammy Awards, safari ya mziki wake umetesa kwa zaidi ya miongo mitatu sasa. Jay-Z ameuteka kabisa ulimwengu wa hip hop. Hata hivyo, utajiri wa Jay-Z haujategemea mziki pekee, ni biashara ambazo zimemfanya kupaa kutoka umaskini hadi utajiri wa kutamanika. Jay-Z alinunua kampuni ya Tidal, mfumo wa kusikiliza mziki mtandaoni, kwa dola milioni 56 na kisha kuuza kwa dola milioni 297. Unaona mkwanja aliojiundia hapo kupitia faida. Likija katika suala la majumba, Jay-Z na mkewe Beyonce wanamiliki jumba la kifahari la thamani ya dola milioni 26 huko East Hampton na nyingine ya dola milioni 88 huko Bel-Air. Ukistaajabu hayo mtazamaji, ni kwamba anayefuata sasa ni ushuhuda tosha kwamba talanta inalipa, tena inalipwa kwa hela kubwa zinazokuja kwa wingi tena kwa wakati mmoja. The Winfrey Family. Oprah Winfrey, malkia wa televisheni asiyehitaji utambulisho kote duniani. Akiwa na humble background, Oprah amefanikiwa kutengeneza utajiri kupitia talanta na kipaji chake. Huyu ni Winfrey Oprah wa thamani isiyopungua dola bilioni 2.8. Safari yake ya ufanisi ya hadi kuwa miongoni mwa wanawake matajiri zaidi duniani bila shaka ni ya kutia moyo kweli kweli. Alizishinda changamoto utotoni na kuwa kipenzi cha wengi kwenye sanaa. Oprah alianza kutambuliwa baada tu ya kufanya kipindi kilichopendwa na wengi na kilichomfungulia njia ya kuanzisha The Oprah Show. The Oprah Show sasa imekuwa kwa miaka 25 na bado inapendwa. Uwekezaji wake kwenye makampuni kama vile Weight Watchers na Apple vikaongeza mkwanja wake maradufu. Hawa ni baadhi tu, mtazamaji, wa watu weusi matajiri duniani wanaoishi na kula bata huko Marekani. Ama kwa hakika wameishangaza dunia kutokana na akili zao za ufanisi na za kujua kusaka hela. Hata wewe unanisikiliza unaweza kufikia hapa. Kumbuka, your dreams are valid, trust your struggle. Jina langu ni Sam Amani, tukutane kwenye simulizi nyingine.